Mimi ni mzazi ambaye namlea mtoto wangu kwa katika mazingira magumu sana kutokana na tofauti 1 2 3 na baba mtoto wangu. Lakini mimi nilikuwa nikipambana na kumpa kila anachotaka mtoto wangu ili aweze kutimiza ndoto zake kama msichana, maana kesho nitakuja kumtegemea. Lakini pia nilikuwa nikikumbana na changamoto tofauti tofauti ambazo zinamkumba Paula kama msichana, lakini shutuma nyingine huwa zinanijia mimi direct kama mzazi wa Paula. Sina budi ya kuzipokea na kukumbana nazo as long as Mungu anajua ukweli wangu, jinsi gani namtunza mwanangu na kiasi gani napambana kwa ajili ya mwanangu. Basi yote yaliyotokea ya kunichafua na kunifanya nionekane mbaya kwenye jamii huwa namwachiaga Mungu tu. Ilikuwa tarehe 9 saa 6 mchana, Hamisa Mobetto aliniomba kutoka lunch na mwanangu. Sikuona haja ya kumkatalia kwa sababu nilijua yeye ni mzazi ambaye ana mtoto pia wa kike. Kumbe ndo siku hiyo alitake advantage kwenda kumkutanisha na Rayvanny kwa manufaa yake binafsi. Walimrubuni mtoto wangu na kumnywesha pombe. Wamemrekodi video chafu. Sawa, mimi ni mnyonge, siwezi wafanya chochote, basi muogopeni hata Mungu. Kama Mungu hamuoni, hamuiogopi serikali kwa kuvujisha video bila oga, wakati ni mtoto mdogo anasubiria mwezi wa 6 kuingia form 5. Siamini kama kuna aliye juu ya sheria katika taifa hili. Kama lengo ilikuwa ni kudate mtoto mdogo ili kutimiza matendo haya machafu ya kustajabisha, haitoshi, mnampatia mtoto pombe na kumrekodi video chafu. Lengo ilikuwa nini kama sio kuharibu maisha ya msichana wa Kitanzania? Nimeumizwa mno na Hamisa Mobetto mzazi. Nimeumizwa mno na Hamisa Mobetto mzazi mwenzangu. Kama iwe Paula ndo alimwambia anaenda kukutana na Rayvanny, kama yeye mzazi angevaa kiatu changu na kujiuliza kinachoendelea kutokea ni nini, kitu gani, au kama ni mimi nafanyiwa hivi ningejisikiaje? Nimeshikwa na bumbuazi, sina nguvu, naomba mamlaka husika wanisaidie kwenye hili, maana hili ni pigo kwa wazazi wote duniani. Bana, karibu sana mtazamaji wa Elly Media. Hapa ni Elly Media, in case you don't know. Hiyo ni posti ambayo aliweza kuiposti mtu mzima Kajala miezi mitatu iliyopita kufuatia Paula ambaye ni mwanaye pamoja na P-Funk Alpha ni Majani kugundulika kwamba anatembea na mtu mzima Rayvanny Vanny Boy all the way from WCB Wasafi ya mtu mzima Diamond Platnumz Kengse Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale. Sasa in case you don't know, this time around tarehe 15 ya kila mwaka Paula huaga anasherehekea birthday yake. Kwenye birthday yake kila kitu kimeweza kuwekwa wazi kwamba yeye anatembea na Rayvanny, na kama umebahatika kuona video the way ambavyo birthday party inaendelea ni kwamba Paula ndo anamlisha keki mtu mzima Rayvanny, wako Bennett na Rayvanny analishwa keki mdomo kwa mdomo mbele ya mama yake ambaye ni Kajala, na Kajala analishwa keki mbele ya mtu mzima Rayvanny Vanny Boy. Kwa hiyo sio siri tena, na Kajala ameweza kusalenda na kuhamisha mikono juu. Na kitu ambacho inabidi ufahamiane nacho pia kuhusiana na Kajala, kwenye posti hiyo, kama umeweza kumsikiza vizuri, aliweza kumshutumu mtu mzima Hamisa Mobetto kwa kuweza kumpeleka mwanae kwa Rayvanny Vanny Boy, lakini huenda atakuja kumwomba msamaha kutokana kwamba Kajala this time around anasupport kile mwanae ambacho anakifanya. Na Rayvanny kupitia katika ukurasa wake wa Instagram tayari kashaweka wazi kuwa kwenye penzi zito na mtu mzima Paula. Kupitia katika ukurasa wa Rayvanny Vanny Boy ameweza kupost picha ikiwa akiwepo yeye pamoja na Paula na kuisindikiza na caption moja ya Kiingereza ambayo tafsiri yake ilikuwa ni kwamba mpaka maua yanakuonea wivu, yani mpaka maua yanamuonea Paula wivu kwenye penzi zito alilopo na uzuri wake pia. Sasa ni kitu ambacho watu wengi wameweza kupigia mstari kwa kusema kwamba Rayvanny Vanny Boy Toy like China all the way from WCB Wasafi this time around anatembea na mwanadada Paula. Sasa watu wanajiuliza, je, Paula ule utoto ambao alikuwa anasema kwamba sheria inabidi ingilie kati, ule utoto umeisha? Kwa sababu kama Paula alikuwa ni mtoto miezi mitatu iliyopita, na akaonekana na mwanaume, wakasema sheria iingilie kati. Je, sasa hivi Paula amekuwa na ule utoto umeisha? Hatujajua. Let us wait and see, tuone kitu gani ambacho kita happen, tuone je kuna ndoa au ni kiki kama za wasanii wengine. Let us wait and see, tuone kitu gani ambacho kita happen, lakini kikubwa ambacho nategemea utaweza kundropshia maoni yako kwenye comment section na kulike, share pamoja na kusubscribe. Utakuwa moja kati ya wanyama ambao mmeweza kuumiza kinoma noma. Nakumbuka ukishaweka maoni yako kwenye comment section waga tunakujibu muda huo huo, na shout out kwa wana wote ambao mmekuwa mkitutumia weakness zetu na strength zetu kupitia kwenye comment section, tumekuwa tukizitekeleza sana. Shout out kwa wanetu ambao mmekuwa mkitusifia na kutuponda, tunashukuru sana. Lakini kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba sisi tumekuwa tukiunlock zile infotainment zote kale ambazo zinafanya poa kabisa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Moja kati ya vitu ambavyo inabidi uvifahamu pia ni kwamba mtu mzima Harmonize Amonenga Jeshi ni moja kati ya wanyama ambao walishatajwa mapema kwamba ni moja kati ya watu ambao wanavutiwa na mtu mzima Paula, na sakata liliweza kutokea baada ya Harmonize kuonekana na mtongozo wa mtu mzima Paula, na ikaweza kuwekwa wazi kwamba huenda ndo chanzo cha kuvunjika kwa penzi la mamake Paula ambaye ni Kajala pamoja na mtu mzima Harmonize. Sasa kwa upande wa Harmonize, bila shaka hizi taarifa hazitakuwa taarifa njema kuonekana Rayvanny tayari Kajala kamkubalia, lakini licha ya kumkubalia kwamba hawezi kumchukua mwanae Paula, bado imewekwa wazi kabisa na birthday party inafanywa mbele ya Rayvanny pamoja na Kajala na inawaunganisha wanakuwa kitu kimoja, kitu ambacho hakikutegemewa hapo awali. Sasa kwa upande wa Harmonize hatujajua ni jambo gani ambalo atalifanya. Tumejaribu kupita pita kwenye ukurasa wetu wa Instagram wa mtu mzima Harmonize, hatujaona akiwa amepost issue yoyote ambayo ina reflect issue ya Paula pamoja na Rayvanny, lakini as we all know kwamba Harmonize huwa sio mtu wa kulaza damu, huenda ataweza kudondoka studio na kuweza kuandaa ngoma kali ya kuweza kuongelea situation nzima. Tumekuwa tukiona kwamba Harmonize ni mmoja kati ya watu ambao wanatoa inspiration song, lakini cha kutoa inspiration song bado wamekuwa wakitoa nyimbo ambazo zinakuwa current na matukio husika. Let us wait and see ni kitu gani ambacho kita happen, lakini kikubwa ambacho nakitegemea kwamba mtazamaji wangu na maoni yako kufuatia swala hili. Yani swala the way ambavyo liliweza ku happen na this time around the way ambavyo linaendelea ku happen ni vitu viwili tofauti. Utaweza kundropshia maoni yako kwenye comment section. Ni kitu cha muhimu kuweza kuchangia. Je, unaona Kajala kitu ambacho alikifanya kuweza kumshtumu Hamisa Mobetto kwamba anampeleka mtoto wake kwa wanaume ni swala sahihi? Je, this time around anazungumzia vipi? Utaweza kundropshia maoni yako kwenye comment section. Boom shakalaka.